Rafiki zangu na ndugu zangu ambao tunafuatilia vipindi hivi kwa muda mrefu sasa, ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kututumia pamoja, mimi pamoja na wewe, kwa sababu wewe umekuwa kufanya kazi ya kuwajulisha wengine ili waweze kujua kwamba kuna kipindi kama hiki ambacho kinaendelea kwa njia ya Instagram pamoja na YouTube. Ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeonyesha ushirikiano wa kuwaambia watu wengi sana. Nimekuwa nikipokea comments nyingi kutoka nchi mbalimbali. Nimeguswa sana kuona kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaangalia kipindi hiki. Wakati ninaanza kipindi hiki sikutarajia kwamba kungekuwa na mwitikio mkubwa kiasi hiki. Nimepata ujumbe kutoka Dubai, nimeshangaa kupata ujumbe kutoka Oman, Falme za Kiarabu. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa kwamba kuna watu kule ambao pia wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo wamekuwa wakifuatilia sana vipindi vyetu kutoka Afrika Kusini. Nimepata jumbe kutoka huko, lakini na maeneo mengi sana ya Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili. Nipende kuwakumbusha mambo machache ili kuweza kuunga mkono huduma hii, ya kwamba jambo la kwanza muhimu sana ni kuwaambia wengine. Ni kitu cha muhimu sana kuwajulisha wengine waweze kujua kwamba kuna kitu hiki kinaendelea, waweze kubarikiwa pia pamoja na wewe. Lakini jambo lingine la muhimu sana ni kwamba uweze kutembelea channel yetu ya YouTube. Channel yetu ya YouTube inaitwa Mahubiri Kiswahili TZ. Mahubiri Kiswahili TZ. Unapofika pale bonyeza subscribe. Katika chaneli hii ni kwamba utapata mafundisho mengine ambayo yalishapita. Lakini tuunge mkono katika channel hii. Unapoona kuna tangazo la kibiashara lolote ambalo linaonekana pale, bonyeza. Kama ni video ya biashara inacheza kabla ya kuanza mahubiri, acha imalize. Ikishaisha ndipo uweze kuangalia hubiri. Utakuwa unatuunga mkono ili channel yetu iendelee kuwepo na watu wengi waweze kubarikiwa. Lakini tuna application ambayo tumeanzisha inaitwa Maombi. Hii unaingia kwenye simu yako pale kwenye Play Store, unaandika tu neno Maombi, utaipata. Na yenyewe ni vile vile ina mahubiri mengi, ina masuala ya ndoa na familia, lakini pia ni sehemu ambayo tunaitumia pia kuombeana. Kwenye application yetu ya Maombi nayo pia utaona matangazo ya biashara pale chini. Bonyeza tangazo moja angalau kwa siku, hata mara mbili, hata mara 10. Utakuwa umesababisha application yetu iendelee kuwa hewani ili watu wengi waweze kupata huduma hizi bure. Lakini kwenye Instagram ni kama kawaida, fuatilia Pastor David Mbaga, utanipata kwa njia ya Instagram. Kitabu chetu ambacho tumeendelea kukiangalia ni hiki hapa ambacho kimekuwa baraka kwa watu wengi sana. Kitabu hiki kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Kitabu hiki kimebariki maelfu ya watu ambao wamekisoma. Sasa watu kadhaa wamenitumia ujumbe wakisema tunaomba unaporusha kipindi ututajie namba za watu ambao tunaweza tukapata kitabu hiki. Ninakwenda kutaja namba sasa. Kwa watu walioko Mwanza, nikisema Mwanza namaanisha kanda ya ziwa yote hiyo, ikiwemo Tarime, Musoma, wapi. Kuna mtu yuko pale ambaye kazi yake itakuwa ni kusambaza kitabu hiki kwa wale ambao wanahitaji. Ni 0767 51 65 67, 0767 51 65 67. Hiyo ni Mwanza. Alafu watu walioko Mbeya, nikisema Mbeya namaanisha Mbeya, Iringa, Katavi, watu walioko mpaka Sumbawanga, maeneo yote ya mikoa hiyo ni 0754 88 53 42, 0754 88 53 42. Hii utapata moja kwa moja kitabu hiki. Ukipiga hizi simu utatumiwa kitabu hiki. Lakini walioko Dar es Salaam, Dar es Salaam wana njia mbili. Ya kwanza ni kufika moja kwa moja pale katika kanisa letu la Magomeni Mwembe Chai. Nje tu pale ya kanisa kuna vibanda viko pale, ulizia Bulengela. Ukifika hapo kwenye kibanda hicho utapata vitabu hivyo viko hapo.
Walioko Dodoma, Dodoma ni 0754 551 758. Narudia, Dodoma 0754 551 758. Hiyo ni Dodoma. Lakini kama utaona ya kwamba huenda umejaribu yote imeshindikana, nitumie ujumbe kupitia Instagram, lakini iwe ni inbox. Ukinitumia hapa kwenye hii tunavyoongea hapa, ujumbe wako naweza nisiupate vizuri. Nitumie kwenye inbox moja kwa moja, nitakupatia namba ya mtu ambaye atakusaidia kupata kitabu hiki. Leo mahali nilipo, unaweza ukasikia kuna makelele, lakini kikubwa utasikia ujumbe, kwa sababu nje ya hapa nilipo kuna wenzetu wanaendelea na ibada ya maombi. Kwa hiyo ndio maana leo nimechelewa kidogo, ili angalau nisubirie wamalize ili tuweze kuendelea, lakini naona ibada imekuwa ni ndefu, kwa hiyo lazima tuendelee na kipindi chetu kama kawaida. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kuangalia sala ya Bwana. Tukaona kwamba lengo la Mungu hasa kutufundisha ile sala ilikuwa sio kuikariri, ila lengo kubwa ilikuwa ni kutuwezesha tuweze kujua namna ya kuomba. Ile sala ambayo hasa tumeita sala ya Bwana, ni kiukweli sio sala ya Bwana, ni ya kwetu sisi, ametupatia sisi. Ile sala ni sala ambayo ni kama skeleton. Mimi napenda kuita ramani. Tumepewa ramani ili tuweze kujua kwamba inatakiwa tuanzie hapa tumalizie hapa. Si kwamba ni kwa mpangilio kama ilivyopangiliwa, lakini ibada yako au maombi yako yasikose content au ujazo wa vile vitu ambavyo vimetajwa pale. Na niliahidi ya kwamba tutaanza kuichambua hatua kwa hatua jinsi ilivyowekwa ile sala ya Bwana ambayo nimekuambia kiukweli ni sala yetu. Na wanafunzi walimuuliza Yesu akamwambia, tufundishe kusali, tufundishe kuomba. Walijua kuna namna ambayo Yesu anaomba ambayo ni muhimu na ni nzuri sana. Kwa hiyo wakatamani sana kujua namna ya kuomba. Na Yesu akamwambia, ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Na tukaona kwamba Mungu anapohitaji tumuite Baba ni kwa sababu sisi ni watoto wake. Nikukumbushie ambaye hukuwepo, sisi ni watoto wa Mungu katika roho, ila katika mwili ni watoto wa Adamu. Maana tumezaliwa na Adamu katika mwili, lakini tumezaliwa na Mungu katika roho. Ndiyo maana Biblia inaweka bayana kabisa ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nikakazania hili ya kwamba hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni bila kuzaliwa kwa roho. Hayupo. Kwa lazima uzaliwe mara ya pili ndipo uweze kupata wokovu. Kama hujazaliwa mara ya pili, hata kama ukoje, huwezi kuokolewa. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa roho huwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa yeyote ambaye unanifuatilia vizuri, jambo la kwanza kabisa ni kuzaliwa mara ya pili, yani kuzaliwa katika roho. Ni kuzaliwa na Mungu. Unapozaliwa na Mungu, wewe ni mtoto wake. Ndio maana mara pengine Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Kwa hiyo kumbe kuzaliwa na Mungu ni kitu muhimu sana. Ndio maana katika sala ya Bwana kwambia, ukihitaji Mungu akusikie, uwe mtoto wa Mungu. Ndio maana anasema mnaposali salini hivi, Baba yetu. Kwa hiyo Mungu ni Baba. Na tukaona neno Baba sio father, ni Aba, ambayo Aba inatamkwa na mtoto wa familia. Mtumwa alikuwa haruhusiwi kusema Aba. Ndio maana Paulo anasema anayetusaidia kutambua ya kwamba Mungu ni baba yetu kwa kumwita Aba ni Roho Mtakatifu na si mwingine. Ndio maana Yesu alipokuwa pale Getsemani wakati anaomba, alilia akisema Aba, Aba. Najua msomaji wa Biblia anasema, mbona nimeona kwenye Biblia anasema Baba ikiwezekana kikombe kiniepuke. Marko alikuja kurekodi vizuri sana. Marko ndiye anasema akiwa pale Getsemani alilia Aba. Sasa leo tunaangalia sehemu ya pili ya sala inayosema jina lako litukuzwe. Maana katika sala ya Bwana inasema Baba yetu uliye mbinguni. Portion ya Baba tumeshaimaliza.
Leo tunaangalia portion nyingine inasema jina lako litukuzwe. Kwingine anasema jina lako litakaswe. Kwa nini anaweka jina lako litukuzwe? Kwa nini jina? Watu wamechukulia majina kama ni jambo la kawaida sana, lakini majina yana maana. Zamani wenzetu Waebrania, zamani wazee wa Kiafrika hawawezi kumuita mtu jina kama halina maana. Kwa lugha nyingine, jina linabeba ujumbe, linabeba kazi ya mtu. Ukisikia mtu anaitwa kwa mfano Yabez kwenye Biblia, kuna mtu anaitwa Yabez ambaye kwa jinsi tunavyoendelea huko mbele tutaangalia Yabez alikuwa ni nani. Kwa mfano ukisikia jina Yabez, Yabez maana yake ni machungu. Kwa inaonekana ni mtoto aliyezaliwa kwa machungu. Lakini nikupe mfano mwingine tena, ni kuna mtoto wa Yakobo ambaye alizaliwa. Huyu mtoto alipozaliwa mama yake alifariki pale pale, na mama yake alimuita jina ambalo lilikuwa linamaanisha uchungu au maumivu. Baba yake mzee Yakobo alipokuja akagundua mtoto wake ameitwa lile jina, alikataa straight, akasema huyu hawezi kuitwa jina hilo, akamuita Benjamin. Benjamin ni mtoto wa faraja, mtoto wa neema. Unaona jinsi inavyokwenda. Wenzetu walijua umuhimu wa majina. Kwa jina linatuambia kwamba wewe ni nani. Ndio maana mpaka leo hii ni mara chache sana kusikia mtu amezaa mtoto wake akamuita Yuda Iskarioti. Huwezi. Au nikupe mfano mwingine katika Biblia, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Akan. Akan alikuwa ni mwasi. Huwezi kuona mtu amezaa mtoto wake amuita Akan kwa sababu ya hilo jina linabeba kitu gani. Kwa ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Lakini huwezi kukuta mtu amezaa mtoto wake akamuita Kaini. Japo kuna watu wanaitwa Kaini, nimeona katika maeneo kadhaa. Lakini mtu anayeelewa hawezi kumuita mtoto wake Kaini hata siku moja. Kwa jina lina maana kubwa sana. Hata mzazi unapomuita mtoto jina lazima uangalie unamuitaitaje jina. Ndio maana hata Yesu wakati anapozaliwa, Mungu hakuacha Yusufu na Mariamu ndio wampatie mtoto jina kama wanavyotaka. Sema hapana, mtamuita jina lake Yesu, kwa maana atawaokoa watu wake na dhambi zao. Ukisikia mtu anaitwa Eliya, Eliya, Eliya maana yake ni jina ambalo lina asili ya Eliyahu, Eliyahu au Elijah. Yaani maana yake Yahwe ni Mungu. Na kweli Eliya alipokuja alifanya kazi ya kurejesha jina la Yahwe liliabudiwe katika Israeli. Kwa hiyo anaposema jina lako litukuzwe, anaongea habari ya tabia, kazi, jukumu. Tumeita darubini kwa sababu ina kazi ya kutuonyesha vitu. Tumeita kitabu kwa sababu ni mkusanyiko wa nakala. Mungu sio jina. Kwa hiyo leo uweze kujua hilo. Mungu sio jina. Mungu ni cheo. Mungu ni sawa na ukisema waziri mkuu, ni cheo. Ni sawa na ukisema rais, ni cheo. Anaweza kuwa ni rais wa TFF. Kwa hiyo unaposikia Mungu usije ukadhani kwamba hilo ndio jina. Hata nakumbuka tukiwa wadogo tukiapa, ukisema Mungu wangu, unaambiwa hey, Mungu amesema usitaje bure jina la Bwana Mungu wake. Kumbe wazazi wetu walidhani kwamba Mungu ni jina, lakini Mungu ni cheo. Unatakiwa uelewe hilo. Mungu ni cheo, lakini jina lake leo tutalifahamu vizuri, ambalo alisema jina lake litukuzwe ni lipi? Naposema Mungu ni cheo, kuna miungu wengi. Ndio maana Paulo mahali fulani anasema endapo wako waitwa miungu wengi duniani, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kumbe Mungu ni cheo. Nakupa mfano mwingine tena uweze kuona kwamba Mungu ni jinsi ambavyo Mungu ni cheo. Una habari kwamba shetani pia anaitwa Mungu? Biblia inamtaja shetani kama Mungu wa dunia hii. Lakini una habari kwamba tumbo lako pia linaitwa Mungu? Ulikuwa hujui, tumbo lako pia linaitwa Mungu. Ndio maana Biblia mahali fulani imesema wengine Mungu wao ni tumbo.
Lakini una habari pia fedha ni Mungu. Ndiyo maana nasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Haina maana kwamba fedha ni mbaya, ila utakapoifanya fedha kuwa na kipaumbele kuliko Mungu, umeifanya kuwa Mungu. Una habari kuna watu wengine hata familia zao ni miungu, wazazi wao ni miungu, wake zao ni miungu, waume zao ni miungu. Wako watu wa design hiyo. Wanakuwaje miungu? Wanakuwa miungu kwa sababu huyu mtu yuko tayari kusikiliza kile ambacho huyu mwingine amekisema kuliko kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo Mungu ni cheo. Ndugu yangu unayefuatilia, nipende kukumbusha kwamba mwishoni mwa kipindi hiki nitaruhusu maswali. Kwa sababu ukiandika swali sitaweza kukujibu, lakini mwishoni nitaruhusu maswali. Kwa anaposema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, anamaanisha kwamba huyu Mungu tunayemtumikia ana jina. Kwenye kitabu hiki ambacho ndio nakichambua leo ni katika ukurasa wa 17. Ni nukuu maneno machache. Na nukuu maneno machache kwenye kitabu hiki. Ukurasa wa 17 anasema katika hili sala ambayo Yesu ametufundisha kuna maelezo ambayo wengi tunayakariri na huenda hatujui wito wake ipasavyo. Angalia unaposema jina lako litukuzwe, jina la Mungu ni lipi au ni nani? Wakati mwingine tumedhani jina lake ni Mungu. Si kweli. Mungu ni cheo kama nilivyokwisha kusema. Kama ambavyo unaweza kusema rais, waziri, mchungaji na mengine mengi. Rais lazima ana jina lake. Waziri naye pia ana jina lake. Na ukisema mchungaji, naye pia mchungaji ana jina lake. Kwa hiyo Mungu naye pia ana jina lake. Angalia mfano mafungu yafuatayo ambayo natamani tuyasome. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 fungu la 23 anasema, kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao, huyu ni Musa, kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Musa anasema tangu nilipoenda nikaongea na Farao kwa jina lako. Anamwambia Mungu kwa jina lako. Kwa hiyo zingatia neno kwa jina lako. Na ni Musa pekee katika wote manabii ambaye alifunuliwa kulijua jina la Mungu. Musa peke yake. Wengine wote walimfahamu kwa majina mengine, lakini Musa peke yake ndiye aliyekazana mpaka akajua jina lake Mungu anaitwa nani. Zaburi sura ya 8 fungu la kwanza anasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Ukiwa na Biblia yako ambayo unanifuatilia utaona maneno yafuatayo. Wewe Mungu. Neno Mungu pale limeanza na herufi kubwa likafuata herufi ndogo. Lakini wewe Mungu Bwana wetu, neno Bwana lipo katika herufi kubwa zote. Kwa nini? Ndilo jina lake. Utaniuliza jina lake ni Bwana. Nitakwambia kwa nini tumika Bwana herufi kubwa. Mafungu hayo na mengine mengi katika Agano la Kale yanatudhihirishia kwamba Mungu ana jina lake. Yesu alipokuwa anasema jina lako litukuzwe, alikuwa ana maana kubwa sana. Angalia maneno mengine tena yaliyosemwa na Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 fungu la 28. Anasema, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza na tena. Unaona ombi la Yesu anasema, Baba, litukuze jina lako. Jina lake ni lipi? Anaitwa nani hasa? Maana Mungu ni cheo. Hey. Yohana 17 fungu la 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Zingatia maneno haya, jina lako nimewadhihirishia. Bado anasema watu walikuwa hawakujua unaitwa nani, walidhani unaitwa Mungu, lakini jina lako nimewadhihirishia. Baada ya kuona mafungu hayo yote, turudi kwenye swali letu kubwa. Kama Mungu ana jina, jina lake anaitwa nani? Kama nilivyosema, jina huwakilisha tabia.
Nabali kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25:25, Nabali, jina Nabali maana yake ni mpumbavu. Na kweli jamaa alikuwa mpumbavu sana. Lakini mke wake aliitwa Abigaili. Abigaili maana yake ni mwenye busara. Lakini Yabes kama nilivyosema maana yake ni machungu. Kwa hiyo majina yalikuwa yanabeba maana. Kwa hiyo jina la Mungu linaonyesha tabia au kazi. Musa alihitaji sana kulijua jina la Mungu. Sana alihitaji kujua jina la Mungu. Musa alipohitaji kujua jina la Mungu na jinsi kwamba Mungu anaitwa nani, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 akambana Mungu vizuri kabisa, niambie jina lako unaitwa nani? Akasema, ndivyo atakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Mungu akafunua jina lake kwa mara ya kwanza ya kwamba anaitwa mimi niko. Mimi niko kwa lugha rahisi ameitwa Yahwe. Na jina Yahwe linapoandikwa linaandikwa kwa umakini. Kwa wenzetu wa Ibrania hawaandiki ovyo, wanaandika kwa umakini mkubwa sana. Maana yake mimi niko. Katika Biblia ya lugha ya mkoloni ni I am who I am, I will be who I will be. Kwa hiyo anaitwa mimi niko. Kwa nini aitwe mimi niko? Maana kwingine kote anafahamika kama Elohim, Elishadai, El Adonai, ana majina mengi sana, lakini hapa anajitambulisha kwa jina la mimi niko au Yahweh. I will be who I will be. I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Anamwambia Musa, nenda ukawaambie wana wa Israeli, kama atakuuliza jina langu, wanahitaji kulijua, waambie ninaitwa mimi niko. I will be who I will be. Kwa nini Mungu aitwe mimi niko? Anataka kumwambia Musa, umehitaji kulijua jina langu, nami nimekuambia jina langu. Mimi niko, nitakuwa vile nitakavyokuwa, kwamba nikijitambulisha kwako kama mwamba, rock, maana tunamuita mwamba wenye imara, rock of ages, tunamuita hivyo. Lakini kama utanijua kwa jina moja tu la mwamba, siku nitakapokuja kama maji utanikataa, utasema kumbe sio. Lakini leo nakwambia Musa, nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. Yaani mimi nitakuwa Mungu wako katika mazingira yote. Utakapohitaji joto, mimi nitakuwa nguzo ya moto. Utakapohitaji kivuli, mimi nitakuwa wingu, nitakuwa kivuli. Utakapohitaji jua, mimi nitakuwa jua la haki. Utakapohitaji maji, mimi nitakuwa maji. Utakapohitaji chakula, mimi nitashuka kama mkate wa mbinguni. Chochote kile utakachohitaji, nitakuwa vile nitakavyokuwa. Rafiki yangu unayenitazama na kunisikiliza, nataka nikupe habari njema. Mungu jina lake anaitwa Yahwe, mimi niko ambaye niko. Yaani anahitaji kukuambia hakuna hitaji ambalo unalipitia ambalo anashindwa kulitatua. Hakuna shida ambayo imekuwa kubwa ambayo hawezi kuitatua. Utakapomhitaji katika mazingira yoyote, yupo. Mimi niko. Ndio maana jina lake mimi niko. Utakapomhitaji katika ugonjwa, yeye ni daktari. Ndio maana wakati ule alipomkuta mtu ambaye amepooza kwa muda wa miaka 38, mimi niko alikuwepo wakati ule, akamuuliza yule mgonjwa, wataka kuwa mzima? Akasema ndio. Jitwike godoro lako uende. Yule mtu mara moja akanyanyuka akaenda. Yesu anasema mnapoomba mkisema Baba yetu uliye mbinguni, jueni ya kwamba jina lake linatakiwa litukuzwe. Yaani acha yeye awe hivyo atakavyokuwa. Rafiki yangu, unajua tumefunga uwezo wa Mungu katika chupa, tukaona kana kwamba kuna vitu hawezi kuvifanya, tukashindwa kumwelewa ni mwingi wa rehema. Najua naongea na mtu ambaye unapitia wakati mgumu katika maisha yako. Huenda ikawa unapitia wakati wa dhambi, na kuna wakati umeomba ukadhani ya kwamba Mungu hakusikii kwa sababu hufai. Musa alimwambia nionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia nitaupitisha utukufu wangu. Na utukufu wa Mungu ulipokuwa unapita, alitamka maneno haya: Mungu, Mungu mwingi wa rehema na kweli, si mwepesi wa hasira. Lakini anasema sio wa kumhesabia mtu ambaye hana haki kana kwamba ana haki. Anakuambia dhambi yako nitaita dhambi, sitaacha kuita dhambi, lakini nitakuhurumia sana, nitakuvisha neema. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Jina lake anaitwa Yahwe. Mimi niko ambaye niko. Yuko tayari kukusaidia. Rafiki yangu unayefuatilia, na nukuu kitabu hiki sura ya 18. 19, samahani. Mungu angejitambulisha moja kwa moja kwa majina yake maarufu kama Elohim. Elohim manake ni Mungu muumbaji, mwenye nguvu. Huenda wana wa Israeli wangeshindwa kumuelewa, maana wamechoka sana, wako Misri, wanahitaji kuokolewa. Atauliza, huyo Mungu anayekuja kutuokoa jina lake anaitwa nani? Akisema Elohim, asema ameshindwa kuumba upya maisha yetu, hatumtaki. Lakini kama angejitambulisha kama El Roi, maana yake Mungu aonaye, wangeuliza mbona ameshindwa kutuona kwenye shida yetu? Na mimi najua naongea na mtu ambaye umeomba sana na umeona kana kwamba Mungu hakusikii. Huenda kwako we Mungu ni El Roi, aonaye tu, na umeona hakuoni. Sasa nakwambia ni zaidi ya Mungu aonaye. Nakwambia ni zaidi ya Mungu anayejali. Ni baba yako, amejaa rehema na kweli, anakupenda, anakuthamini. Rafiki yangu unayefuatilia vipindi hivi, nataka nikupe habari njema. Uzuri wako haupimwi na watu wanaokuambia. Wakati mwingine tumekosolewa na watu na kuonekana vibaya, na tukakata tamaa na kuona kama vile Mungu naye anatuona hivyo hivyo. Hapana. Baba yako wa mbinguni anakujali, anakupenda. Wewe hupimwi na komenti za watu jinsi wanavyokuambia. Hapana. Wewe unapimwa na Mungu aliyekuumba. Kama ungekuwa Mungu huna mpango katika mikono ya Mungu, asingekuumba. Kama ungekuwa huna mpango katika mikono ya Mungu, usingekuwa hai mpaka leo. Kama ingekuwa huna mpango katika mikono ya Mungu aliyekutengeneza, ni mambo mangapi amekuepushia? Ni vifo vingapi amekuepushia? Alikuwepo, maana jina lake anaitwa Yahwe, yani mimi niko. Mbona alikuwa wakati ule unaumwa? Mbona alikuwepo wakati ule ambapo watu wote wamekukimbia, ukabaki tu umesimama wewe peke yako katika shida yako? Mbona wakati unasengenywa hakukuacha? Mbona ukiwa kichanga alikuwa na wewe kitandani? Hata wakati wazazi wako walipokuwa busy na kazi, ulikuwa umelala. Mbona malaika walikulinda? Leo hii ndipo uone kwamba eti huna thamani. Leo hii ndipo unawaza hata kujiua. Eti leo hii ndio unawaza hata kunywa sumu. Eti kwa sababu tu ya mume ambaye amekuhangaisha kiasi hicho, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya bosi kazini. Hapana, Mungu yupo mahali pote, wakati wote. Anaitwa mimi niko. Ndiyo maana aligawanya bahari ya Shamu. Ndiyo maana alitoa maji katika mwamba. Jina lake anaitwa mimi niko. Yahwe. Atakuwa atakavyokuwa, atakupigania atakavyokupigania, atakuwa chakula chako. Unajua, wakati mwingine tunaishiwa na fedha, na tunapoishiwa na fedha tunaanza kupata pressure kana kwamba tuliumbwa na fedha. Hapana, tuliumbwa na Mungu. Tumaini letu sio fedha, tumaini letu sio shule, tumaini letu sio ajira, tumaini letu ni Mungu. Ndio maana mgogoro wa Mungu na shetani juu ya Ayubu ilikuwa Ayubu anamtegemea Mungu kwa sababu gani? Shetani anasema Ayubu anakutegemea wewe kwa sababu umempa mali. Mungu anasema Ayubu ananitegemea mimi kwa sababu ananipenda, ni mtoto wangu, ananijua jina langu, kwamba mimi niko ambaye niko. Mimi niko kwa matajiri, mimi niko kwa maskini, mimi niko wakati wa kuwa na fedha, mimi niko wakati wa kukosa fedha, mimi niko. Shetani akasema, aha, kama ni hivyo mnyang'anye mali zake uone atakukataa. Rafiki yangu, unajua kuna wakati wewe unayenitazama biashara yako haikwenda, na uliomba, ulikemea, na Mungu hakuingilia kati. Kuna wakati ulifukuzwa kazi, ukahitaji Mungu aingilie kati, lakini Mungu hakuingilia kati. Kuna wakati ulimwomba Mungu ufaulu masomo, lakini ulifeli. Kuna wakati ulimwomba Mungu akuponye na hakukuponya.
Ukadhani kana kwamba Mungu hakupendi, anakupenda. Tatizo ni kwamba shetani ambaye ni mshitaki alikushitaki mbele za Mungu, akakusingizia kwamba eti wewe unampenda Mungu kwa sababu unafaulu sana darasani. Akasema wewe unampenda Mungu kwa sababu una ajira, unampenda Mungu kwa sababu una pesa. Hasa Mungu akasema wewe ni marafiki, wewe na Mungu ni marafiki, wewe ni mtoto wake. Mungu akamwambia shetani, wewe unampenda Mungu na ndio maana unaendelea kumwabudu. Ndipo Mungu akaruhusu vitu vyako viguswe. Swali, uliendelea kumtumaini Mungu au ulipogusiwa ajira yako, mali zako, watoto wako, ukamlaani Mungu? Je, ulionyesha alichokuwa nakisema Mungu ni kweli au ulimdisappoint Mungu? Mungu atusaidie sana. Sikiliza maneno ya Ayubu, kwa sababu anamjua Mungu jina lake ni nani. Anamjua ni Yahwe. Ni mimi niko ambaye niko, yuko wakati wote. Sikiliza. Marafiki zake Ayubu wakaja wakamwambia, wewe umelaaniwa, unapigwa hivi kwa sababu unaadhibiwa kwa sababu una dhambi. Hata wewe unanitazama, kuna mambo yalikupata na watu wakwambia umepatwa kwa sababu ya dhambi zako. Ayubu aliambiwa hivyo. Lakini sikia, mke wake mwenyewe akaja akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Sikia majibu ya Ayubu, tupate mema kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Wewe umekuwa sawa na mwanamke mpumbavu. Maana yake ni nini? Ayubu anajua jina la Mungu ni Yahweh. I will be who I will be. Nitakuwa ni vile nitakavyokuwa. Kwa lugha nyingine, Ayubu anataka kusema Mungu atabaki kuwa Mungu nikiwa na mali, nikiwa na watoto au nikikosa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua siku hizi hata nashangaa watu wanaongea mwishoni kwenye misiba, wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hawajui kwa nini Ayubu aliongea hivyo. Sasa hivi imekuwa tu ni mtindo, kwa sababu wengine hawasemi RIP, kwa hiyo wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Tunaifanya kama mwisho tu wa sentence kwenye misiba. Ni zaidi ya hayo maneno. Ayubu anaposema jina la Bwana libarikiwe, ana maana yuko nami nikiwa na mali, yuko nami nikiwa maskini, yuko nami nikiwa na afya, yuko nami nikiwa na majipu. Hali haibadilishi uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Yuko nami nikiwa na nguo, yuko nami nikiwa sina. Yahweh, I will be who I will be. Ndio maana kuna wakati nilikuwa naongea na Mungu wangu. Kuna wakati nilivyojua jina la Mungu lilivyo kubwa sana, nikamwambia Mungu, nakushukuru kufahamu, nitakutumikia, nitakuheshimu, nitakuabudu, mbingu iwepo au isiwepo, wewe ni Mungu wangu. Nilifurahia sana juzi katika mikutano ya Gain, alihubiri Prince Bahati kutoka kule Nairobi. Aliongea haya maneno. Wakati anaongea nilisikia kama chozi ananitiririka pale katika mkutano. Prince aliongea haya maneno haya, akasema tunatakiwa kufikia hatua kumheshimu Mungu na kumwabudu, yani tumwabudu Mungu mbingu iwepo isiwepo. Yani in other words, we are in love with God. Yani au anatupatia au hatupatii, au anatupa mema hatupatii mema, yeye atabaki kuwa Mungu, anastahili. Yani hawi Mungu kwa sababu ananipa kitu, hawi Mungu kwa sababu amenilinda, ni Mungu tu. Yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba vitu vyote, ni vyake. Wewe mwenyewe uliumbwa na yeye, kila kitu ni chake. Kwa nini usimwabudu? Anaposema Yesu, mnaposali salini hivi, Baba yetu, mjueni yeye ni Aba. Namba mbili, jina lake litukuzwe, jueni yuko nanyi katika mazingira yote. Rafiki yangu ambaye unafuatilia vizuri masomo haya, jina la Mungu ni Yahweh. Hata mimi nalitamka hivi kwa kuwa nafundisha, lakini siwezi kulitamka ovyo. Hili ndilo ambalo alikataza lisitamkwe ovyo. Kwa nini? Ni la heshima sana. Lakini hata hapa napofundishia kwenye hiki chumba sasa, malaika wanaonilinda hapa sasa, maana wako wengi sana. Malaika wanaonilinda hapa wako wengi sana. Ninapolitamka hili jina, wanapiga magoti na kusujudu. Kwa nini ulitaje ovyo ovyo uwapigishe malaika magoti bila sababu? Ndio maana akakataza, anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Nimelisema hivi ili kufundisha maana yake, ujue mimi niko ambaye niko. Nami naruhusu maswali. Muda si mrefu tutaingia pia kwenye maombi kwa njia ya mtandao.
Popote ulipo, tutaomba pamoja. Popote unapofuatilia, iwe ni kwa njia ya YouTube, iwe ni kwa njia ya Instagram au ni Facebook, tutaomba kwa ajili yako. Lakini kabla ya kuingia kwenye maombi, leo tumechambua sehemu moja tu ya jina lako litukuzwe, na tumeona jina lake anaitwa nani. Na ruhusu maswali, marafiki zangu, kama mna maswali mnaweza kuniuliza. Ninaona comment mbalimbali za ndugu Mipawa. Asante sana, nimeona comment yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Emmanuel, asante sana kwa comment yako ya kwamba umejua ya kwamba jina Mungu ni jina kubwa. Ni Emmanuel, nikwambie Mungu ni cheo, sio jina. Jina lake anaitwa Yahweh. Mniko Neema, nafikiri itakuwa ni Neema Mniko. Anasema mimi ni mjamzito wiki 40, pastor, naomba uniombee nijifungue salama. Madaktari na manesi wauguzi wote waongozwe na Mungu. Asante. Tutaomba kwa ajili yako, na ukijifungua tunafurahia pia kujua ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea baada ya hapa. Kwa hiyo utatujulisha pia, lakini tutaomba kwa ajili yako pia. Endapo kuna mtu mwenye swali popote pale unaweza ukauliza. Niwakumbushie YouTube channel yetu inaitwa Mahubiri Kiswahili TZ. Jaribu kubonyeza pale subscribe ili uweze kupata masomo mbalimbali. Asante sana Priska kutoka kule Mafinga, unatupata vizuri sana. Mungu akubariki. Usisahau kudownload pia application yetu kwenye simu, kwenye Play Store yako inayoitwa Maombi. Wale watu wa iPhone, endeleeni kutuombea kwa neema ya Mungu tuweze kupata fedha za kutengeneza application hiyo hiyo kwa iPhone pia. Ukipenda kuchangia application hiyo ili tuweze kutengeneza nyingine, basi utanitumia tu ujumbe wako, tutaona namna ya kufanya ili tutengeneze application watu wengi wafikiwe kwa wingi sana. Anasema ni mgeni Simon. Anasema Yesu aliposema Mungu wa ulimwengu huu, ina maana cheo cha shetani ni Mungu. Ndiyo, shetani pia naye ni Mungu, kama vile watu wanavyoweza kutengeneza sanamu wakaziita Mungu. Shetani ni Mungu, lakini wa ulimwengu huu na sio wa milele. Atakufa, atachoma moto. Kwa hiyo Mungu halisi ni wa mbinguni peke yake. Salum anasema nimekupata kutoka Dar es Salaam. Asante Salum. Norman Toll, Mungu akubariki pastor, kwani nimepata kujua na kuelewa maana ya sala yetu. Asante sana. G Mweta mchungaji, ina maana jina lake Mungu ni hilo Yahwe? Ndiyo ndugu yangu, ndiyo jina lake hilo. Mungu ni cheo tu, ni cheo. Kwa hiyo jina lake ni Yahwe, ndilo ambalo tumekatazwa tusilitaje bure ili jina. Kwa hiyo asante sana kwa kunielewa. Oh, Haika anasema pastor ubarikiwe. Swali langu ni hivi. Hii sijui ni salamu kutoka kwa ni salama kuomba kwa kutamka sala ya Bwana peke yake bila kuongea maneno mengine? Haina shida, haina shida. Unaweza ukatumia, lakini haikulengwa kuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza tu ukatamka Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaweza ukafanya hivyo, haina shida. Mtambo Junior anasema mchungaji, nikiimba wimbo wenye jina Yahwe nitakuwa nimekosea? Nimewahi kusikia nyimbo zenye jina Yahwe la inarudiwa rudiwa. Mimi ninavyoona si salama, kwa sababu unalirudia rudia ovyo. Kwa nini? Wewe baba yako hata jina lako unamtaja ovyo baba yako. Baba yangu hata wengi hawamjui. Watu wengi sana wanajua mimi naitwa David Mbaga, lakini kuna David A Mbaga. Nimeficha jina Azael liko katikati hapo. Baba yangu ambaye amenizaa siwezi kumtaja ovyo ovyo, siwezi. Sasa kama yeye mwenyewe mzee Azael simtaji ovyo, kwa nini wewe mtaje kwako Mungu wa mbinguni umtaje ovyo? Kwa hiyo angalia sana hilo. Luvanda anasema Mungu akubariki sana pasta, nabarikiwa sana na kitabu chako, najifunza sana mambo mengi juu ya ukuu wa Mungu. Asante kwa kupata kitabu hiki, endelea kukisoma. Mwingine ni Salum. Salum anasema pasta, nina swali. Kuna siku naamka na hasira na ninashinda nayo kutwa nzima, naomba unisaidie. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuangalia mishipa ya kichwa imekaza kwa sababu ya hasira. Je, ni tatizo gani? Salum, kama ukiniangalia sasa hivi unasikia hasira sana, ni kwa sababu roho iliyoko ndani yako inapingana na roho niliyoko nayo. Kwa hiyo leo tutakuombea hiyo roho itaisha, utakuwa vizuri sana. Salum, straight, hiyo ni nguvu ya giza na leo itakutoka kwa jina la Yesu. Utakuwa huru kabisa.
Na utatutumia comment kuona jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Na usiache kuangalia kipindi hiki. Endelea kuangalia mpaka mwisho. Hiyo roho itakutoka. Solomon Mwerema, ubarikiwe mchungaji, Mungu atukuzwe kwa namna anavyokutumia. Asante sana ndugu yangu Mgeni Simeon. Kwa hiyo ninaposema Mungu wangu ni kosa au sio kosa? Sio kosa, ni cheo. Ni sana kusema mchungaji wangu. Lakini mimi mchungaji wako nina jina, naitwa David. Kwa hiyo Mungu ni cheo, haina shida. Shida ni jina Yahweh. Anasema Tabilish, anasema nipo safarini, nasikitika nashindwa kupata vizuri, network inasumbua. Usiogope Tabi, utapata baadaye. Hii video itakuwa kwa masaa 24 kwenye Instagram, lakini pia itakuwa kwenye YouTube. YouTube utaenda kwenye Mahubiri Kiswahili TZ. Subscribe kwenye channel, utaipata video hii. Mchungaji, ni wakati gani hasa katika maombi ninastahili kulitumia jina hili Yahweh? Yesu hakuwa na maana tutumie hilo jina kwa kulitaja. Ana maana tuelewe maana yake. Mwanzoni nimesema kwamba jina linabeba maana. Kwa hiyo tunaposema jina lako litukuzwe, ina maana ni kurecognize, ni kuacknowledge, ni kutambua ya kwamba yuko wakati wote, hata kwenye shida zetu yupo. Tukiwa na njaa atatusaidia, yupo wakati wote. Kwa hiyo unaposema jina lako litukuzwe, una maana kwamba unasema ninatambua ya kwamba wewe ni Mungu, uko wakati wote, mahali pote, wakati wowote, na katika changamoto zangu upo. Maana shetani tageti yake ni kutaka kukufanya uone kwamba Mungu yuko mbali na wewe, ndio tageti yake. Na Yesu anakataa, anamwambia msikubali, msione Mungu yuko mbali, yuko karibu na ninyi. Pasta na kusalimu. Umetaja kuwa kuna njia mbili za jinsi ya kupata hicho kitabu kwa watu walioko Dar. Umetaja Magomeni. Njia ya pili ni ipi? Njia ya pili ni namba ya simu. Namba ya simu Angel, nakutajia namba kwa walioko Dar es Salaam. Angel, kaa standby na kutajia namba kwa wale walioko Dar es Salaam pia. Piga 0758 820 na 060 utapata kitabu hicho. Au unaweza ukanitumia ujumbe kwenye inbox, nitakutumia namba. Okay, Priska, mchungaji, mkumbuke mwanangu Ronald, kuna wakati ukimuonya ananipiga kwa hasira sana. Ukiomba niombee kuhusu. Tutamuombea pia. Tutamuombea. Lakini pia ni katika saikolojia ya watoto hili pia inatokea. Tabia ya mtoto ina vitu vingi, kuna ya kurithi, kuna vitu vingi sana. Lakini tutaomba kwa ajili ya hilo pia. Hata wale ambao una changamoto ya ugonjwa, kwenye kipindi hiki utafanya maombi kwa ajili yako. Kuna watu wamefunguliwa, kuna watu walikuwa wamepagawa na pepo wachafu, lakini walipofuatilia vipindi hivi tu wakati tunapoomba, pepo wachafu waliwaacha pia. Ninasubiria kama kuna mtu mwenye swali mwingine mwisho mwisho, ili tuingie kwenye maombi sasa, maana muda si rafiki. Kama kuna mtu mwenye swali, naendelea kusubiria. Kama kuna mtu mwenye swali la mwisho mwisho, ili tuweze kuomba. Lakini kumbuka kitabu hiki nimesema kinapatikana, na ukihitaji utaniuliza pia tu hata kwa inbox nitakupatia. Tunakwenda kuomba sasa. Popote ulipo tunakwenda kuomba. Hata kama unasafiri lakini unasikiliza, tutaomba kwa ajili yako. Hata kama unatembea usiogope. Tutaomba, sio kwamba lazima usimame. Mungu Yahweh yuko wakati wote, mahali pote. Kwa hiyo yupo. Uko chumbani, yupo. Kuna mmoja ambaye ananifuatilia, nilipenda sana, ananifuatilia kwa siri, maana maeneo aliyopo haruhusiwi kufuatilia masomo kama haya. Pale ulipo Mungu anakuona rafiki yangu. Mungu anakuona na yuko tayari kusikia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, leo tumetambua jina lako. Tumetambua ya kwamba wewe uko ambaye uko na utakuwa vile utakavyokuwa. Popote tulipo wewe upo. Katika masaa haya na waleta ndugu zangu wanaotazama na kufuatilia kipindi hiki popote walipo, naomba ukawaguse na kuwapatia nguvu yako. Ambaye ana shida ya ugonjwa, mpatie uponyaji. Ambaye ana shida ya msongo wa mawazo, muondolee msongo wa mawazo. Ambaye amefungwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo vifungo vikamwachie awe huru. Anahitaji umsaidie katika masomo yake, msaidie. Yule ambaye anahitaji msaidie mtoto wake, msaidie mtoto wake. Yule ambaye anaomba kwa ajili ya ndoa yake, ingilia kati. Anayeomba kwa ajili ya masomo, ingilia kati, mfalme wa amani. Ninakutukuza ee Mungu wetu, maana unasikia na unakwenda kutenda maajabu, na kila mmoja utamgusa sawasawa na wingi wa fadhili zako, kwa jina La Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu, endelea kusambaza ujumbe huu, watu wengi waweze kuokolewa. Kabla sijafunga, nimjibu tu ndugu yangu aliyeuliza kuna uhusiano gani kati ya Aba na Yahwe. Huyo Yahwe ndiye Aba, yaani Yahwe ni jina lake, Aba ni uhusiano wake na sisi, maana Aba ni dadi, Yahwe ni cheo chake. Ni sawa na mimi ninaitwa David, cheo changu ni mchungaji, lakini ikiwa na watoto wangu mimi ni baba yao. Ndiyo maana ya Aba. Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao mmechelewa, nimeona mkiuliza mmechelewa, ni kitabu gani? Ni kitabu kinachoitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, ndicho ambacho tunakitumia, na ukipata utakisoma na utapata mambo mengi sana. Mungu akubariki sana.